Heavyweight, bila ya kupoteza muda, Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea na baadhi ya vilabu vikifanya vizuri, lakini kuna scenario mbalimbali zimekuwa zikijitokeza zikizua ile taharuki ama maswali kwa wadau wa michezo.
Eh.
Miongoni mwa vitu hivyo ni tukio la jana la kocha KMC ambaye Kalimangonga Ongala, ambaye kuna maneno ni kama aliyatoa hivi yalizua taharuki, na wewe naamini ni mmoja wapo kutokana na kuwa unafuatilia kwa karibu. Labda tukio lake kwa namna ambavyo limejitokeza umelipokea kwa namna gani?
Of course tukio lenyewe hujalitaja, lakini ni issue ya baada ya mechi, press conference baada ya mechi, wakati anaongea na waandishi wa habari badala ya kuipongeza Yanga alionekana kama anampongeza GSM. Nafikiri ndo point yako ilikuwa hapo bila shaka.
Sahihi kabisa,
Sasa kwa nini unaogopa kusema ndugu yangu wakati pointi
kwa sababu umeongea.
Kwa hiyo of course mimi nashangaa kwa nini alijazungumzwa. Nafikiri watu wengi kipindi hicho wako busy na swala la Aziz Ki na Hamisa Mobetto, na ili swala ni kama wamelipa mgongo fulani, umeelewa eh? Lakini ni swala ambalo lilitakiwa lichukuliwa katika uzito mkubwa. Yaani kwa nini mechi imemalizika, umefungwa magoli 6-1. KMC katika yani toka inapanda ligi kuu msimu 2018-19, kipigo chao kikubwa zaidi ambacho wamewahi kupigwa mwisho ni goli 5. Unaelewa? Yeah, ameshawahi kufungwa goli 5 na Azam, amewahi kufungwa goli 5 na Yanga msimu uliopita. Ina maana hizi goli 6 inakuwa kipigo kikubwa zaidi kwenye historia ya klabu hii toka kupanda ligi kuu, na ni klabu ya halmashauri. Na kipigo kikubwa kama hichi, kocha unatakiwa uonyeshe full disappointment, sio kwa kuzungumza tu kwamba nimekuwa disappointed, no. Umeelewa? Alitakiwa hata ile body language yake ionyeshe kwamba huyu ameumizwa na matokeo. Umeelewa? Lakini huko tupaache, si umeelewa?
Ndio,
Tuje kwenye swala la msingi. Mara ya kwanza huyu Kalimangonga Ongala alisema kwamba tulicheza chini ya kiwango, hatukucheza vizuri, tulifanya mistake ambazo tulideserve kufungwa. Si umeelewa? Kwa hivyo nampongeza GSM. Alafu akasema sorry sorry. Nawapongeza Yanga. Katika interview ya dakika zisizozidi 2 anakuja narudia kauli hiyo hiyo tena kwamba tumefungwa, hivyo nawapongeza GSM. Kwa upande wangu mimi, umeelewa? Katika mtu ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwenye mpira wetu ni huyu GSM. Amekuwa akizungumzwa sana sana, amekuwa akizungumzwa sana kwa mazuri yake pamoja na vitu ambavyo kiuhalisia haviko correct. Kwa mfano kudhamini au kuwa na mkono katika vilabu zaidi ya kimoja kwenye ligi kuu ambayo inaondoa ile dhana ya ushindani kwenye ligi na vitu kama hivyo na nini. Alafu at the same time inakuja scenario ya yeye kutajwa na kocha ambaye ametoka kufungwa na timu ambayo yeye anaicontrol kwa mkono mkubwa, alafu watu wanakuwa kama hawajaiona katika uzito wake. Umeelewa? Hili ni swala zito, swala zito. Ilitakiwa huyu kocha Ongala, ilitakiwa apelekwe kufanyiwa upelelezi, yani uchunguzi uanzie hapo kwenye hiyo statement, yani hapo hapo kwenye hiyo statement uchunguzi uanzie kwamba kwa nini umekuwa ukimtaja GSM, kuna uhusiano gani kati ya na kumpongeza, umeelewa?
so kumtaja tu amempongeza
Kuna uhusiano gani kati ya wewe kufungwa na kumpongeza GSM? Ilitakiwa ifanyike uchunguzi, yani kusiishie tu kwamba amekosea, ameteleza. Kwani mbona haijawahi kutokea timu yoyote hapa imempongeza Bakhresa kwamba baada ya kufungwa na Azam, labda wakati wanafungwa 5 na Azam, mbona hajapongezwa Said Bakhresa au Salim Bakhresa? Kwa nini? Au Yusuf yule ambaye ndo anaicontrol Azam, Yusuf Bakhresa, kwa nini hajapongezwa Yusuf Bakhresa?
au kupongezwa kwa Mohamed Dewji.
Haya, au Mo, Simba ikishinda goli 5 goli 6 haishawahi kutokea na wampongeza Mo kwa ushindi. Sasa amepongezwa GSM. Kwa nini watu hawaweki uzito ambao unastahili kwenye hii statement? Mimi inanishangaza sana kusema kweli. Yaani hii statement inatakiwa ipewe uzito kwamba kwa nini ameitoa. Kwa hiyo ilitakiwa ifanyike uchunguzi kwamba huyu Kalimangonga Ongala kitu gani kimemfanya neno GSM liwe mdomoni mwake sana baada ya mechi ile. Nini kimemfanya awe? Na kama alikuwa kama ana tension, kama anawaogopa hivi waandishi. Sina nielewa.
Wakati anahojiwa kama alikuwa body language yake inaonyesha kama hayuko sawa fulani hivi. Umeelewa? Kuna vitu vinakuwa vinani disappoint sana. Unajua mimi napenda sana mpira. Sasa inapotokea kuna moments ambazo zinaleta ukakasi kwenye soka, mimi kama heavyweight lazima nizizungumzie. Na unapokuwa heavyweight manake hutakiwi kuwa muoga muoga au uwe unaleta leta kwa sababu ya kuogopa watu baadhi ambao hao kazi yao ni moja tu, wana scenario fulani kwamba ukizungumza ukweli kwenye engo fulani, we mbaya, we una base, we uko hivi. Wewe nani alikwambia kwamba ili uonekane uko vizuri au perfect kwenye kazi yako lazima ubalance, yani kwamba lazima kitu kama cheusi lazima ukichanganye na cheupe ndo uonekane ndo mzuri? Nani alikudanganya hiyo? Kuna principle gani inaonyesha kwamba ili uwe mzuri kwenye tasnia fulani lazima uwe una balance balance? Kwenye ukweli sema ukweli kwamba hapa kuna issue. Na mimi kwenye ukweli nasema ukweli kwamba pale Kalimangonga Ongala alitakiwa afanyiwe uchunguzi, ipite uchunguzi wa kina wa kuonyesha kwa nini anampongeza GSM. Kwa nini? Yaani kwanza ianzie hapo. Kwa nini kwanza atele? Sawa umeteleza mara mbili. Mara kwanza useme GSM samani Yanga.
Hongera GSM
Mara ya pili tena anampongeza GSM. Serious. Na waandishi wamekaa pale kibao na maiki zao wametulia tu. Hawaulizi, hawaleti yale maswali ya kumchocha. Kwa nini yani mimi nashangaa kwa nini wanaogopa? Yaani sielewi kwa nini wanaogopa. Yaani kuna shida gani? Kwa sababu pale ilitakiwa ije dhana moja kwa moja kwamba huyu kuna kitu kipo hapa. Sio, mnanielewa? Kuna kitu kipo, yani kwamba na imekuwa gumzo sana la GSM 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 limekuwa likisumbua sana. Kuna wajinga. Sijui unanielewa? Kuna wajinga watakuja na kuanza kutoa matusi na kuanza kuponda ponda na nini bila kutoa hoja za msingi. Umeelewa? Lakini hamna mtu ambaye amekuwa akiwa gumzo kwenye soka letu kama GSM. Sio kwa uzuri wala sio kwa ubaya. Kote yupo, amesaidia soka letu, very nice. Lakini pia kuna mambo mengine ambayo ikiwemo hiyo swala la udhamini, na kuna kauli pia msemaji wao Ally Kamwe aliwahi kusema kwamba umoja wa GSM umefurahi. Sina nielewa, wa timu ambazo zinadhaminiwa na GSM umefurahi, na ilikuwa baada ya Azam kupoteza, sina nielewa, dhidi ya Pamba.
na Pamba.
Sasa ukijumlisha na hizi scenario kwamba Ally Kamwe, ukija kujumlisha na huyu Kalimangonga Ongala, kuna kitu hakipo sawa. Sasa kazi ya mamlaka ambayo inahusika na uchunguzi inafanya kazi gani? Yaani mimi nataka nijue inafanya kazi gani? Sio, unaelewa? Kwamba itakuwa ina matukio kama yanatokea, mimi sikufichi. Siku ikitokea timu nyingine imefanya hichi kitu kumpongeza
GSM.
mwenye mamlaka wa timu fulani, labda rais wa timu nyingine, labda maybe Yusuf anapongezwa na timu nyingine dhidi ya ushindi, ingezua gumzo. Niamini nachokwambia, ingezua gumzo. Au mechi inaisha, Coastal Union wamefungwa goli 7 na Simba. Coastal Union inafungwaga 7-8, alafu kasema kocha wao akasema nampongeza Mo kwa ushindi. Ili swala lingezua gumzo. Niamini mimi nachokwambia kabisa, lingezua gumzo kabisa, lingezungumzwa kwenye vyombo vya redio, lingezungumzwa kwenye matelevision, lingezungumzwa, angepigiwa simu. Mfano ndo Juma Mgunda kipindi upo Coast, au Juma Mgunda sasa hivi upo Namungo sijui, ndo aseme nampongeza Mo kwa ushindi. Hivi imagine, hebu weka hiyo, nampongeza Mo kwa ushindi, inakaje hiyo?
Basha hiyo.
Watu wangeongea, mimi sitaki kujua wangesema, lakini watu wangeongea, sijui umeelewa. Sasa kwa GSM wajifaa kama hawaoni. Umeelewa? Hawaoni, tuko busy na Aziz Ki. Sisi watu wa soka tusahau, mimi siko kwenye mambo ya udaku. Umeelewa? Mambo ya Aziz Ki kufunga ndoa very good, ni maisha yake binafsi. Akishakuwa nje kwenye maisha yake ya nje ya soka, mimi tena anakuwa anihusu. Lakini anapokuwa ndani ya pitch, mimi ndo sehemu ambayo ndo nakuwa natengeneza discussions pale. Kwa hiyo kama watu wameamua kulipa kipaumbele tukio la Aziz Ki, well and good, lakini kwa upande wangu mimi nafikiri mamlaka zinazohusika zimchunguze Ukali Ongala, wamwite kabisa.
Labda Heavyweight, kuna hizi kauli ambazo zimeanza kusemwa mara nyingi, hizi timu ambazo zinaitwa za umoja zinapocheza na baadhi ya vilabu vingine zimekuwa zinacheza mchezo zaidi wa kujilinda. Labda tumeona Pamba ambavyo walicheza na Azam FC wakaja wakapata ushindi, wamecheza na Simba, Simba wakapata goli la Penalty moja huku mpira ukiwa mgumu kwa upande wao, lakini hata kwa Fountain Gate tumeona walivyocheza na Simba, lakini walivyocheza na Young Africans inasemekana kwamba wanacheza sana open play. Hili labda limekaaje
Unajua ndugu yangu, umeuliza swali la msingi. Unajua katika timu ambazo zinaongoza kwa kufungwa magoli mengi ni hizo timu ambazo ziko kwenye huo umoja wa GSM. Ile halina kuficha. Umeelewa? Halina kuficha. Lakini ukijaribu kuangalia hata mchezo wa KMC na Yanga, ukijaribu kuangalia ule mchezo utajiuliza, kocha mwenye mbinu, mwenye knowledge ndogo sana ya ukocha yoyote tu, hata kocha wa mtaani mtaani huko, labda Mlalakuwa FC, kocha wa Mlalakuwa FC anapoenda kucheza na Yanga, unategemea ataenda kupiga kufanya timu yake iweze kuattempt zaidi ya pasi 293 dhidi ya Yanga, wakati unajua kabisa Yanga ni timu ambayo inanufaika zaidi na timu ambazo ziko very open, inanufaika zaidi na high defensive line. Watu washambuliaji kama kina Prince Dube wanapenda sana kukimbia nyuma ya safu ya ulinzi. Ina maana inahitaji akili ndogo tu kwamba kocha uwe una review mpinzani wako ana weakness gani na ana strength gani. Ina maana wewe zile strength za Yanga zote ambazo yuko nazo wewe umeenda kumpa. Yaani unajua kabisa kwamba huyu Yanga nikimkaba kwenye high defensive line ana wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kufanya mikimbio nyuma ya safu yangu ya ulinzi na kupewa mipira nyuma, wakadondoshewa mipira nyuma safu ya ulinzi.
kuziongezea?
Unaenda una concede bao. Angalia bao lilofungwa ambalo lilifungwa na Prince Dube cross kutoka kwa Max Nzengeli. Ni the same ambalo lilifungwa na Jibril Sila cross kutoka kwa Faisal Salum. Ina maana wewe hureview mechi zako, unafanya wapi mistake? Kwa mantiki hiyo huyu Kaliongala sio kocha mzuri. Si umeelewa? Kwa sababu huwezi ukawa unafungwa magoli ya aina moja katika michezo miwili mitatu. Umeelewa? Umeshafungwa goli la aina hiyo dhidi ya Azam FC. Faisal Salum anapiga mpira kikrosi fulani cha mchombezo nyuma ya safu yako ya ulinzi, Jibril Sila anafunga. Inatokea scenario kama hiyo, eti Max Nzengeli anapiga cross alafu Dube anakuwa unmarked kabisa, anapiga kichwa very free. We kocha, kazi yako nini kama haureview mpinzani wako weakness zake na strength zake ziko wapi ili umkabili? Wewe kocha, kazi yako nini? Manake hujui unachokifanya, si unanielewa? Haya, unaenda unafunguka, magoli yote ambayo yanapatikana kulikuwa kuna space kubwa. Sasa wewe kocha, ina maana wewe ulikuwa unajua kwamba unaenda kucheza na Mungo au unacheza na nani? Sababu kiuhalisia lazima utumie akili na umkabili mpinzani kulingana na udhaifu wake. Wewe unajiendea. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, alafu unakuja kwenye post match press unaanza kusema nawapongeza GSM. Hivi kwa akili ya kawaida mimi kama mdau wa soka unataka niache lipite hivi hivi kabisa, ni bila kuliongelea hivi, inawezekana hiyo? Kwa hiyo tukitoka hapo tunaenda kwa msemaji wao Chukuchuku. Wewe umefungwa goli 6, heaviest defeat kwenye history ya timu yako. Wewe ukiwa kama msemaji, sikuona sababu ya yeye kucheka cheka kwenye maiki. Umeelewa? Anacheka cheka, anachekeshana na Masanza pale. Masanza sijui hata alifuata nini, anacheka cheka naye. Sasa alikuwa anacheka nini yule Chukuchuku? Wewe timu yako imefungwa goli 6, imagine goli 6 unacheka. Sasa matukio kama haya, imagine mpira unakuwa broadcasted nje ya mipaka, watu wanachukuliaje? Mtu anachukuliaje? Eti unajua ha? Mimi nimeshangaa ndugu yangu. Wewe msemaji, timu yako imefungwa, unaanza kucheka cheka kwenye media ambazo zinaenda kuexplore zile interview kwenye, yani kwenye jamii kubwa ya watu wanaiona. Sijui maybe walifurahi kufungwa, lakini kwa upande wangu kauli, behaviors zilizoonyeshwa na msemaji, tactical approach, sijaridhika. Niwe tu mkweli, sijaridhika.
Bana, shukrani sana Heavyweight.
Umeelewa? Yeah, sijaridhika kabisa.
Shukrani sana.
Nashukuru.